Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Mambo ni mazito kweli kweli mwanangu, ni kwamba mambo yamewekwa wazi, mambo yamewekwa wazi. E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa penzi jipya limezaliwa mjini, penzi jipya limezaliwa mjini Dar es Salaam, na Wema Sepetu na msemaji wa Yanga Haji Manara wameamua kuweka wazi kabisa kwamba wao ni wapenzi, na hiyo ni kapo mpya kabisa. Manara bwana, baada ya shavu kunawili kwenye klabu ya Yanga, Manara kaamua kuzama katika penzi zito kabisa kwa Wema Sepetu. Picha zinajongea kwenye mitandao, mashabiki wa Manara wanaona Manara akiwa amezama kwenye penzi na Wema Sepetu, lakini pia mashabiki wa mwanadada Wema Sepetu Miss Tanzania wa zamani, nao wanaona picha mbalimbali zikijongea ama zikipostiwa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hii inaonekana kabisa mwanadada Wema Sepetu tangia zamani alikuwa anamtamani ama kumnyemelea hivi Haji Manara, kwa sababu Wema Sepetu anaonekana amezima kweli kweli, yani Wema Sepetu anaonekana amezima kweli kweli. Na ukiangalia Wema Sepetu ameandika kwamba niko single. Yani Wema Sepetu anadeka kabisa, anaonesha mahaba kabisa yale kwamba ni Manara na Manara ameoa. Sasa unaweza ukashangaa Manara ndoa ikavunjika kabisa kwa sababu Wema Sepetu ameingia kwenye mahusiano kwa kishindo kweli kweli, na anamwambia siri zote Haji Manara, lakini pia Haji Manara naye anaonekana amejiachia kweli kweli kwa Wema Sepetu. Sasa bwana, baada ya picha mbalimbali kudondoka kwenye mitandao, maneno yamekuwa mengi sana. Mashabiki wa Wema Sepetu wanasema kwamba Wema Sepetu mbona kama mmeangukia pua hivi kuingia kwenye mahusiano na Manara. Hayo ni maneno ambayo mashabiki wa mwanadada Wema Sepetu wamejaribu kumkosoa kwamba Wema Sepetu anakosea, amebugi sana kuingia kwenye mahusiano na msemaji wa Yanga. Na ukiangalia Wema Sepetu alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz miaka ya zamani sana, miaka kama 5 ama 6 iliyopita. Wema Sepetu baada ya kubwagana na Diamond Platnumz hajawahi kuweka wazi kabisa kwamba yeye Wema Sepetu ana hang out ama yupo kwenye mahusiano na mwanaume wa aina gani. Mpaka sasa tunaona Wema Sepetu muda mwingi sana anakuwa yuko peke yake, na leo ndo kwa mara ya kwanza tumeona Wema Sepetu ana enjoy kabisa mahaba, mapenzi nini, anamshika shavu Manara. Kwa sababu hiyo sasa sijajua ni ndoa ama ni mahusiano mafupi tu ambayo Wema Sepetu ameamua kuingia na Manara. Sasa bwana, mashabiki wa Yanga nao bwana wameamua kufunguka ya moyoni. Mashabiki wa Yanga wanasema bwana Manara, mbona unatuchanganya sasa? Manara umeoa, lakini tunaona Manara unaingia kwenye mahusiano, unadeka kabisa na mwanadada Wema Sepetu. Kuna shabiki mmoja wa Yanga anasema kwamba bwana, mimi naitwa Juma, ni shabiki wa Yanga kabisa damu damu, niko Dodoma. Manara, mbona kama mnapotea hivi kuingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu? Kwa sababu Wema Sepetu alishawahi kuingia kwenye mahusiano na kijana ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania, anaitwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Manara, kama mnakosea hivi, huyo ni jamaa ambaye amecomment akimkosoa Manara kuingia kwenye mahusiano na mwanadada Wema Sepetu. Jamaa anakuambia yuko mikoani huko. Lakini pia kuna comment ya jamaa anaitwa Halidi. Halidi bwana anasema yuko Mwanza, anasema kwamba nawapongeza Wema Sepetu pamoja na Haji Manara. Kama kweli mmeamua kuingia kwenye mahusiano basi itakuwa ni jambo jema sana. Huyo jamaa yuko Mwanza huko, anawapongeza Manara, lakini pia na Wema Sepetu kama kweli wameingia kwenye mahusiano basi ni jambo jema sana. Lakini pia naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Farida, anasema kwamba yeye yuko Mbagala za KM, yuko Mbagala za KM. Anasema kwamba Mimi bwana niko Mbagala Zakhem, nampongeza Wema Sepetu kuingia kwenye mahusiano na msemaji wa Yanga ambaye ni Haji Manara, Haji Sunday Manara. Maoni ni mengi sana hapa. Kuna comment nyingine ya mwanadada anaitwa Fatuma. Sasa bwana Fatuma anasema yuko Singida, anasema kwamba nawapongeza sana Wema Sepetu pamoja na Haji Manara. Kama kweli mmeingia ama mmezama kwenye mahusiano, basi Mwenyezi Mungu awatangulie sana. Hayo ni maoni ambayo mashabiki wa Wema Sepetu, lakini pia mashabiki wa Yanga nao wametoa maneno mengi sana wakimpongeza Manara kuingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu, lakini pia mashabiki wa Wema Sepetu wamempongeza Wema Sepetu kuingia kwenye mahusiano na Manara. Sasa bwana huenda ndoa ya Haji Manara na Wema Sepetu ikaanza kunukia. Sasa bwana, kwa mfano kuna jamaa amecomment anasema kwamba hapa kuna comment, kuna jamaa amecomment anasema kwamba anaitwa Juma. Juma anasema kwamba Haji Manara umekosea sana kuingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Huyu jamaa anaitwa Juma anasema kwamba Manara umekosea kuingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu hana mapenzi ya kweli. Huyo ni jamaa ambaye anaitwa Juma ameamua kumkosoa Haji Manara kwamba Wema Sepetu hana mapenzi ya kweli. Lakini pia mtazamaji, na wewe unaweza kutoa maoni yako bwana. Karibu sana mtazamaji, na wewe uweze kutoa maoni yako. Una lipi la kuzungumza kuhusu picha za mahaba, picha za mapenzi ambazo inaonekana kabisa Manara na Wema Sepetu wamezama katika penzi? Maoni yako ni ya msingi sana. Maoni yako ni muhimu sana kwa sababu wapo watu wengi ambao unakuta labda mwanaume na mwanamke wanapendana lakini hawaweki wazi. Ila Manara na Wema Sepetu wameamua kuweka wazi mapenzi yao. Yaani Manara na Wema Sepetu wameamua kuweka wazi kwamba wao ni wapenzi kama inavyoonekana, kwa sababu ukimwangalia Wema Sepetu anaonekana kabisa alishakuwepo kwenye mahusiano na Manara. Ukimwangalia vizuri lakini pia Manara ukimwangalia vizuri anaonekana kabisa alishakuwepo kwenye mahusiano na Wema Sepetu, kwa sababu tabasamu la Haji Manara na tabasamu la Wema Sepetu wanaonekana kabisa kwamba hawa sio wageni. Hawa sio wageni kabisa. Angalia vizuri, ukiangalia vizuri, waangalie vizuri Wema Sepetu, lakini pia muangalie vizuri Haji Manara, muangalie vizuri Wema Sepetu, wanaonekana kabisa hawa sio wageni kwenye mapenzi. Wanaonekana kabisa walishawahi kuwepo kwenye mahusiano. Sema hapa wanaamua leo kuweka wazi kabisa kwamba mambo ni mazuri kweli bwana. Bwana wanasema kwamba siku zote mnyonge hutembea na mnyonge mwenzake. Mnyonge hutembea na mnyonge mwenzake. Sasa Manara amempata mnyonge mwenzake ambaye ni Wema Sepetu. Lakini pia Wema Sepetu amempata mnyonge mwenzake wa Yanga ambaye ni Haji Manara. Manara bwana na mbwembwe sana. Juzi bwana
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.